Na mtazamaji, ndani ya Mwenge wa Kaunti leo tunazungumzia elimu ya bure njia panda, ama ukipenda elimu bila malipo njia panda, kutokana na ati ati kutoka kwa Wizara ya Fedha na vile vile Wizara ya Elimu kuhusiana na ufadhili kwa masomo, kupunguzwa kwa fedha kutoka shilingi 22,400 hadi 16,900, pesa ambazo kwa sasa hivi Waziri Mbadi anasema kwamba ndizo zinazoweza kupatikana kugharamia mafunzo ya mtoto mmoja angalau katika shule ya umma, katika shule za upili. Wadau hapa wanasema hata hizo 16,900 huwa hazifiki, makadirio yakisemekana kwamba zinazofika ni shilingi 11,000. Isitoshe zinafika wakati ambapo zimechelewa. Lakini hayo yote tisa, hebu tuangalie hali ya taswira ya elimu ilivyo katika eneo la Tharaka Nithi, tuweze kujumuisha mazingira ambao watoto wanajikuta katika hali hizi wakati fedha zinatolewa kila mwaka kugharamia masomo.
Jumatatu katika shule ya msingi ya Kathanga, kaunti ya Tharaka Nithi, huku wanafunzi wakikata kiu ya masomo, hali iliyowagubika ni kama hii: kuta zilizoporomoka, shimo kwenye mabati na ukosefu wa dawati ni baadhi tu ya changamoto wanazopitia wanafunzi hawa.
Mtoto anaangalia ile masimu yametoboka kwa ukuta. Yeye afuatanei na mambo ya mwalimu, anaendelea na mambo ya ukuta, na akisikia wale wengine wakipiga nduru huku nje, mafikira yake hayako kwa darasa.
Pembeni, hali sawia katika shule ya msingi ya Kiairanthi. Jengo hili lilipaswa kuwa darasa, ila sasa wazazi wamechanga mabati makuukuu kuwasitiri wana wao. Licha ya kujikakamua katika masomo, wanafunzi hao wanatamaushwa na madhila wanayopitia.
Ukiangalia kwa mashule zingine, hiyo si darasa, ni kama tu nyumba ya mtu ya mwenda wazimu. Huku kwetu hata watoto ya kwetu wanauliza, wakienda huko tua wanaulizanga na huko kwetu ni Kenya hii, wanakaa kama wameenda ng'ambo.
Runinga ya Citizen sasa imebaini kuwa taswira ni hii katika jumla ya shule sita eneo la Tharaka, ikiwemo shule za msingi za Gatiriku, Gakuya na Kathandeni. Shule za bweni zikiathirika zaidi, ambapo kila jioni wanafunzi hutembea kilomita 8 hadi mto Tana ili kuteka maji. Sio ukosefu wa maji tu unaoathiri wanafunzi, bali pia ukosefu wa umeme.
Mheshimiwa Njinji ama George Gitonga Murugara alipotuahidi alituletea na tunayo hapa shuleni, lakini iliwaka ikaharibika, na hata haikuwaka wiki moja, iliharibika. Sasa ni kelele huwa inapiga hapo ndrrrr, na kwa sababu sisi hata hatujui ni nini inaweza kutokezea baadaye, tuko na hofu.
Katika shule hizo, walimu pia hawajasazwa. Mara nyingi, ukosefu wa ofisi huwalazimu kujikuna wafikiapo na kuketi katika ofisi za aina hii.
Sasa hii mwalimu ako kwa darasa, vumbi iko mpaka kwa magoti. Hata yenyewe ukikutana na yeye akienda nyumbani unafikiri huyu si mwalimu. Huku ni usaguni kabisa, usagini kabisa kabisa kabisa.
Katiba ya Kenya imetoa maelezo kuhusu haki ya hadhi ya masomo bora kwa kila mwanafunzi. Ila katika eneo hili, haki hiyo imesalia ahadi tu. Kila kuchao, wanafunzi hao wanazama katika lindi la kusahaulika licha ya kuwa chini ya maeneo yaliyo na viongozi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, hisia zenu wakati ambapo tunazungumzia ufadhili katika shule. Sasa shule kama ile hata ikapewa ufadhili, bila shaka walimu pale, wasimamizi hawawezi kuzingatia mazingira, ila tu kuzingatia masomo, vyakula, vitabu na pengine shughuli nyingine za wafanyikazi na kadhalika. Kwa kifupi tu tupate hisia zako, alafu turejelee swala hili zima ambalo tunazungumzia ufadhili hasa katika shule za upili. Nianze na wewe dada yetu Njeri.
Kwa hakika hisia ambazo zinatupata sisi kama wazazi, hata ukiangalia kwa rununu unasikia huzuni kweli, kwa sababu hata pale penye serikali ambaye tunaitegemea sana, ambaye ilitupromise vitu mingi sana, ingeanzia tu na elimu, waachane na mambo mengine kama ya manyumba huko na kwenda masafari zenye hata hazina msingi. Waangalie pande ya Elimu kwa hakika, kwa sababu hapo ndipo mzazi anaangalia. Wakati walileta chakula, elimu ya bure na wakaleta chakula shuleni, hapo ndio mzazi alipona, kwa sababu mara mingi hata akienda kutafuta anajua mtoto ako shuleni, lakini akiwa shuleni na apate kuwa ako kwa hiyo hali, kwa hakika hata mzazi hawezi fanya kazi na amani.
Naam.
Hata kwenye anapeleka mtoto shuleni atakaa akijua kweli mimi naenda kutupa mtoto wangu. Kwa hakika hiyo ni pigo kubwa kwa serikali, inafaa iconsider mambo ya elimu kwanza, ipewe kipaumbele. Maneno mengine itafuata baadaye. Akiweka elimu kipaumbele na afanye correction kama kulikuwa na zile shida ambazo kila mwanafunzi anafaa apate kiwango fulani cha pesa, alikuwa anafaa ainue zaidi, a meet the target, sio kuireduce na kuanza kukata pesa. Wazazi watabidi waanze kurudi kwa mfuko na hata hakuna hata pesa ya chakula. Sasa hii maisha ni ngumu sana. Sasa hii pigo ya elimu ni ngumu sana kwetu. Kwa hakika inatuletea kizungumkuti na inatufanya tunakuwa tunadhoofika hata kiafya. Kwa sababu si vizuri, kwa hakika si vizuri.
Asante Njeri. Mwalimu, nilikuwa nimekukatiza hapo awali, fululiza na swala hilo alafu na pia hisia zako kuhusiana na shule ama mazingira kama yale.
Naam, tulikuwa tunasema kwamba mambo na kuna baadhi ya shule, shule nyingi sana walimu wakuu pia wanasema kwamba NEMIS, wanafunzi wengi wakijaribu kuweka kwa ule mtandao wa NEMIS ama KEMIS kwa sasa hawaingizwa hapo hivyo. Tuseme shule iko na wanafunzi kama 6,000, lakini wale ambao wanakubalika ni kama 3,000 ama 4,000. Kwa hivyo na serikali sasa ikianza kutuma fedha kwa hizo shule inatuma na kulingana na wale ambao wameingizwa. Maanake wengine wanasema wanaingiza jioni, wakiangalia kesho yake asubuhi hawa watoto wameondolewa. Hiyo sasa inatua moyo, inasikitisha sana, inafanya hawa walimu wakuu wanakuwa na wakati mgumu sana kuweza kutekeleza miradi muhimu katika shule zao. Na hata kuna baadhi ya shule sasa hata walimu wanalazimika kununua lunch na hata chai wenyewe, lunch, chai ya saa 4 saa 10, wanalipia, wanafanya mambo kama haya. Ama wengine wanaamua tu hakuna kula shuleni, ama ikifika wakati wa chamcha unaona kila mtu anajiendea zake kwenda kutafuta, kama ni miwa, kama ni kunywa maji kule nje wanafanya. Na kwa hivyo hii inatatiza shule nyingi sana. Pili, mazingira huchangia pakubwa sana katika ufanisi. Mazingira hata pale ambapo unaishi unastakimu. Unaona shule ambazo zinafanya vizuri sana, ukienda mazingira utaona yameboreshwa. Lakini kama shule madarasa, hakuna madarasa ya kutosha, ama viwango vya madarasa ambavyo viko hapo hivyo ni duni, pia inafanya walimu na wanafunzi hao wanaathirika kisaikolojia.
Hebu niulize swali.
Naam.
Umesikia katika taarifa ya awali ya Rais William Ruto akiwa Dandora akitangaza kwamba wamejenga madarasa kiwango fulani. Shule kama hizi ambazo zilizoko Tharaka Nithi ziko chini ya nani? Kama ni shule za umma
Chini ya serikali. Na ukumbuke shule katika taifa leo Kenya ni shule nyingi sana. Shule za sekondari pekee ziko zaidi ya shule 9,000. Shule za msingi ziko zaidi ya shule 27,000. Kwa hivyo kama wamejenga kama ni darasa moja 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 katika kila shule.
katika kila shule.
Na wanafunzi idadi sasa unaangalia idadi ya wanafunzi unapata iko na streams more than 4 streams, 5 streams, 6 streams, 3 streams. Kwa hivyo darasa moja kwa shule ambayo ina wanafunzi zaidi ya 1,000 ni kama tone kwa maji tu hivyo. Na kitu kingine pia, wabunge wetu, mgao wa CDF, sheria inasema kwamba natumai kuanzia 35% to 80% to 40% hapo hivyo inatakana iwekweze katika elimu.
Elimu.
Mbona wabunge wetu wasizingatie sana, waende katika hizo shule mbalimbali wahakikishe kwamba ule mgao ambao wamepewa wa CDF, badala ya kutembea na pesa kwa sasa wakikampeni kwa 2027 wakipatia watu 100 100 200 200, wawekeze, wajenge madarasa vizuri, wahakikishe kwamba kuna maabara, viwanja vya kutosha na mambo mengineyo ambayo yatasaidia kufanikisha elimu ya hawa.
Asante kwa kuleta swala hilo, manake nataka Bwana Akelo aweze kulijibu. Hilo ni swala ambalo limeleta hali ya kukanganya. Kuna wakati ambapo imesemekana kwamba serikali inataka kuondoa fedha ambazo zinapelekwa katika maeneo bunge kugharamia matumizi ya elimu kupitia basari na kadhalika. Je, unahisi kwamba hii ndio hali imeleta hali ya kukanganya, kwamba serikali kwa sehemu yake ina lazima ihudumie wanafunzi, manake kutoa elimu kwa wanafunzi ni jambo ambalo limehifadhiwa kikatiba na kisheria. Sasa pengine inaona ugumu kwamba inatoa fedha, inatoa kwa Wizara ya Elimu na Katika kiwango ambacho kinatolewa kwa wabunge kwenda kwa matumizi, pia vile vile wanatenga fedha fulani kwa ajili ya masomo ya wanafunzi ambao wanatoka katika jamii ambazo hazijiwezi. Kwa hivyo kuna hali ya kukinzana hapo. Je, hiyo ndio imeleta tatizo lililoko kwa sasa hivi kiasi kwamba serikali sasa inaona ibane pesa ama namna gani?
Kwa ukweli pesa inatumika kwa shule kutoka kwa serikali ya capitation, si ya kujenga shule. Shule inajengewa na pesa inatoka kwa CDF na community. Na saa hii for the first time serikali imekuja na kujenga madarasa kwa sababu ya CBE, Community Based Education. Ndio wamekuja wamejenga grade 7, grade 8 na grade 9, lakini si shule zote wamejenga kama mwalimu anasema ni darasa moja kwa shule moja.
Lakini hiyo ni kwa elimu ya kiwango cha chini.
Yeah. Now what the problem we have in the arrangement we have in Kenya, kama shule ya Tharaka Nithi iko kwa constituency ingine, na huyu members of parliament wamesha elected kwa muda mrefu, wanaona tu hiyo shule na wamepata yeah.
Na ukumbuke kwamba kuna mbunge na kuna serikali ya kaunti.
Kuna serikali ya kaunti anajenga tu ya pre-primary na ya serikali ya juu inajenga ya mbunge anajenga darasa kwa 30 35% ile pesa wamepata. Na hiyo kama constituency amesa has received nearly 100 million every financial year. Na hiyo si pesa kidogo. Angetaka kujenga madarasa moja kwa kila shule, tungeona uzuri ya hiyo pesa kutumika kwa hilo kama shule. Ndio nasema we have really politicized CDF, kwa sababu maybe that kind of school has never been favored by members of parliament. They did not look at it from that perspective. Saa ingine unaenda kwa constituency yote, unafuata constituency amepata kama 110 million, na wakipewa pesa kwa shule ya kujenga wanapewa pesa ya kama shilingi million 200,000 shillings, which cannot complete a classroom.
Na.
Ndio sababu ndo tunasema hii pesa inatumika kwa CDF. Serikali ingeangalia pahali it can fit to come and be utilized appropriately in the development of our schools.
Naam, asante sana.
Kwa sababu elimu ni muhimu, tena ni haki ya kila mtu.
Katibu, kila mwanafunzi. Katibu Akelo na vile vile mwalimu Tomkin Baraza, ili tusichanganye kati ya CDF na najua tumeleta ile swala la CDF ili tuweze kujua linaingia vipi katika elimu na capitation inaingia vipi na kwa nini kuna hali ya kukinzana. Swali langu la mwisho kuhusiana na hilo ili muweze kufafanua zaidi ni kwamba ndio tumesema kuna mbunge ambaye katika jukumu lake katika eneo bunge hazina yake inatoa fedha kwa ujenzi wa shule. Lakini itakumbuka kwamba katika kila muhula unakuta kuna wabunge ambao wanaandaa hafla za kutoa hundi za pesa kwa wanafunzi maskini. Wale wale wanafunzi wamewekwa katika hesabu hii hii ya capitation. Kwa mfano, Bwana Akelo na mwalimu, kuna wanafunzi ambao wametengewa katika shule za upili shilingi 16,900 kama anavyosema Mheshimiwa Mbadi kwa sasa hivi, japo inastahili kuwa shilingi 22,400, zinapungua zaidi. Yule yule mwanafunzi atakwenda baadaye bishehodi kwa mbunge apewe hundi ya pengine shilingi 6,000, shilingi 7,000 kama ni maskini zaidi. Sasa kwa bahati yule maskini zaidi atakuwa ametengewa za serikali na pia ametengewa kidogo kwa sababu amekwenda bishahodi kwa mbunge. Hizo fedha zinakwenda wapi? Zinajumuishwa vipi katika shule? Halafu pili, kwa wale ambao hawabishi hodi kwa wabunge, kwa sababu kwa njia moja au nyingine wanajiweza, lakini wako katika shule za umma, fedha zao zinakuwa hazijumuishi zile zimetoka kwa mbunge. Hapo kuna mapungufu na kuna hali ya kuchanganya.
Nitasema hivi, hizi fedha ambazo serikali inatoa tuseme kama shilingi 22,000 kwa wanafunzi, ni wanafunzi ambao wa shule za Kutwa wala wanaenda shuleni na kurudi nyumbani.
Naam. Naam. Ambayo ni lazima Na ikumbuke katika hawa kutwa kuna wale ambao wanatoka familia zisizojiweza na kuna wale wanaotoka familia zinazojiweza, sio?
Kumbuke. Naam. Na sasa mara nyingi utapata kwamba hawa wabunge na CDF na tuseme hata wale wawakilishi wa maeneo wodi wanasaidia, wanajaliza hizo pesa ambazo wale wa shule za bweni. Ukumbuke kwamba shule za national schools wanahitajika kando na hizo shilingi 22,000 wanahitajika kulipa 53,000. Wale wa extra county schools wanatakana kulipa around 40, 45 hapo hivyo na county schools. Sasa hizo pesa ambazo huwa wanalipa ni zile za boarding facilities, manake hizo ambazo wanalipia tuseme 53,000 huwa ni boarding, na boarding serikali huwa haiangalii, huwa haiangazii.
Okay.
Mtoto akiitwa tuseme akienda Alliance ama Kenya High ama Nakuru High School ama shule yoyote ile ya bweni, sasa hiyo ni wajibu wa mzazi. Kwa hivyo mzazi kama hana uwezo sasa anakimbia kwa bunge, lakini tatizo lilopo ndio kwamba utapata wale ambao wanajiweza tena ndio wanapewa hizo pesa, na wale ambao mtoto wa mlala hoi maskini ambaye hamjui hajulikani na mbunge pia akienda huko anapewa kama ni shilingi 5,000, alafu unapata mwingine hata ni mtu ambaye anafanya kwa afisi ya mbunge ama afisi kubwa analipiwa full scholarship hapo hivyo.
Mzazi.
Sasa inafanya unaona wanafunzi wengi wako mbioni wakirudishwa nyumbani kuweza kutafuta hizo pesa za boarding, lakini ingekuwa vizuri na ili wabunge wataki wange consolidate hizo pesa zote ambazo wanapatiana kwa bursaries, hata kama kwa county ama kwa maeneo bunge ama kwa wodi mbalimbali, waweke pamoja na waweke kwa Wizara ya Elimu na wahakikishe kwamba hakuna mwalimu mwanafunzi yeyote ambaye analipa peni lolote ambayo inahitajika hivyo hivyo, na hiyo itasaidia pakubwa sana.
Pesa. Na Njeri, hilo ni swala ambalo kama mzazi
Maana yake wengine wanatumia hizo pesa, anasema ni kama pesa zake za binafsi, na hizo ni za mlipa ushuru, si ndio amelipa?
pesa zake za kibinafsi, na ndio njia na anatumia njia hiyo ama mbinu hiyo katika kufanya kampeni.
Natumia na vile amesema hilo eneo la Mathira, huenda mbunge anasema hiyo sehemu haikumpigia kura, kwa hivyo maendeleo apeleke. Kuna shule fulani ambazo anajenga vizuri.
Hapele.
Huo ndio ubaguzi ambao unaendelezwa katika shule za
Hayo ni mawazo ambayo unakubaliana nayo kama mzazi. Na je, umewahi kujikuta katika hali kama hiyo kama mzazi, ama pengine wengine umezungumza nao kwamba inabidi unabisha hodi kwa mbunge, anatoa kiwango fulani, unakwenda unaziwasilisha shuleni. Kuna kiwango ambacho serikali inastahili kutoa ambacho ni cha lazima kufadhili masomo ya bure katika elimu katika taifa hili.
Elimu ni ya maana sana, lakini ikifika ni wakati ambapo mnyonge anapata hana nafasi ya kwenda kupatana na yule mbunge ili akapate kusaidika. Asiponikuta mimi ambaye ni mtetezi wa mnyonge pale mashinani, huyu mtoto itafika mahali hata elimu hatakuwa nayo kweli. So ni jukumu ya serikali yenyewe ikapate kuwajibika in full kwa sababu ya huyu mnyonge, kwa sababu ya huyu mwananchi, kwa sababu anatozwa kodi. This is our money. Si ati ni nini? Hii ni pesa ambayo tunatozwa ushuru kila siku. Tunanunua mkate, tunanunua maziwa. Na ile kitu yenye inatuweka kwa shida na inatufanya tukasirike zaidi ni kuambiwa kwamba hii pesa ambaye imetengwa kwa ajili ya hiyo jukumu ya mtoto asome bure ati inakatwa. Inakatwa aje na sisi wenyewe tunatozwa ushuru kila siku? So it's high time wapange bajeti yao vizuri, kwa sababu tunaumia kama wazazi. Na kwa hakika ukiangalia hata huko mashinani, watoto wengi wale wa mnyonge wengi wanapotelea hivyo, hawataenda shuleni. Sasa akianza kukata hivi, hata itakuwa sasa hata hakuna kusoma tena, na itakuwa very sad indeed. Tutakuwa na aibu Kenya pande ya education.
Bwana Akelo, Njeri anazungumza kitu cha maana sana kwamba ni muhimu kwa wizara, serikali na pia hata wabunge kufahamu kwamba hizi fedha zinazotolewa kwa ajili ya masomo si kwa hisani, ni ushuru ambao umetolewa kutoka kwa mwananchi, si kwamba serikali imekopa mahali sasa inamfanyia mzazi hisani au mwanafunzi. Ni pesa kwa sababu ni haki yake. Ni kweli ama si kweli?
True, ni kweli, kwa sababu kila Mkenya anatoa ushuru na hii ushuru ndio serikali anapata pesa ya kutumia kwa mijengo, kutumia kwa vitu yote ya afya, ya vitu yote ya kutumia kwa agriculture, kwa kila kitu serikali anafanya, hata kwa malipo ya mshahara ya wa public servants. Kwa sababu when we talk about education, we are not trying to beg the government to provide education. The government is aware that education ni kitu muhimu, tena is the backbone ya economy ya kila nchi.
Now waziri wa fedha vile anasema ndio alisoma hiyo budget, na hiyo budget ilitoka kwa planning, waliweka kwa planning ya serikali kwa mwaka moja that this we tutatumia pesa lipi kwa education, kwa health, kwa everything that we are doing. So if he is saying that it is not sustainable, ndio kwa Kenya, ndio he should go back to Kenya, to Kenyans, to parliament to allocate more funds.
Hebu kuna swali pengine hatujajiuliza.
Yeah.
Kwa wabunge au watungaji sheria walioketi chini wakasema shilingi 22,400 zinatosha kwa ufadhili. Nadhani wakati huo walikuwa na msimamo thabiti kwamba bajeti ya Kenya inaweza kutosheleza. Kadri tunavyosonga siku za usoni, wakawa na data, wakawa na utafiti kwamba idadi fulani ya wanafunzi watakuwa wanatokea aidha kuzaliwa, wakimaliza shule ya chekechea wanaingia shule ya msingi, wakimaliza shule ya msingi wanaingia sekondari msingi, sekondari msingi shule ya upili na hatimaye katika vyuo vikuu. Ni mambo ambayo tulitabiri. Inakuwaje sasa izungumzwe ni kana kwamba tumegutuka, kwamba wale waliotunga sera ya kusema kwamba shilingi 22,400 zilikuwa zinastahili na hata sasa pengine ziongezeke, kwamba turudi nyuma tuseme kwamba tulifanya makosa tukaweka fedha nyingi zaidi? Ndio sauti ambayo inatokea.
Hii ndio mischief ya waziri ya fedha. Mischief. Mischief kwa sababu he has not gone back to parliament to tell parliament that what we can afford is this. Can you sit and reallocate and appropriate properly? Kwa sababu if you don't want to do a proper budget kwa education, then you are killing our whole nation. Sisi tuko kwa crossroads kwa sababu tunataka kuingia kwa league wa 21st century learning environment, vile watu wanatumia vitu ya kisasa kwa teknolojia kama computers na kadhalika. Kwa sababu ndio tunasema minister wa finance ama waziri wa finance ndio mtu ana docket inaitwa planning docket. Hiyo planning docket apeleke kwa executive, pale executive apeleke kwa parliament. Kwa sababu tunasema hii ndio itapeleka Kenya mbele kwa mambo ya education.
Naam. Asante sana.
Yeah.
Sasa anavyozungumza akisema ni kwamba ni hali ya utundu kutoka kwa sehemu moja ya serikali hii. Sijui kama utakubaliana na hoja hii kwamba kuna baadhi ya wananchi wanahoji kwamba pengine ni kusudi ya kufanya hivi halafu kuwe na bajeti ya ziada baadaye ambayo itamlazimu Mkenya kutozwa ushuru katika njia moja au nyingine.
Supplement. Mimi namuunga mkono katibu.
Nafikiri nitakupa nafasi ujibu hilo, lakini kwa sasa tuende mapumzikoni alafu tuzungumze kama tutajikuta tena katika hali ambapo pengine Waziri Mbadi atalazimika kutaka fedha zaidi kupitia ushuru utakaotozwa wananchi zaidi ama la. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde, tunazungumza hali iliyoko kwa sasa, njia panda katika sekta ya elimu.